Ndugu zangu, dada zangu, kwamba nafasi yenu ya kuingia peponi ni kubwa kwa kweli kuliko sisi. Tuna majukumu makubwa sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra al-Mi'raj alionyeshwa moto wa Jahannam na akawaona wanawake ndio wengi motoni kuliko wanaume. Qad uritu an-nara faraaitu aktharu ahliha an-nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilionyeshwa moto wa Jahannam na nikaona wengi walioko ndani yake ni wanawake. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ni kwa nini wanawake wengi watakuwa motoni? Mtume akajibu akasema, fa innahunna yukthirna al-la'na wa yakfurna al-ihsan wa yakfurna al-ashira. Ni kwa sababu hawa wanawake wanalaani sana, hawana shukurani kwa zile ihsani wanaofanyiwa, hawana shukurani kwa waume zao. Kisha Mtume sallam anasema mwanamume anamfanyia khairi nyingi mke wake, anamnulia, anamjengea, anamweka juu, anamlisha vizuri, alafu siku moja huyu mwanamume anamkosea kosa moja tu, kosa moja tu, na labda wakati mwingine sio kosa ya kisheria, labda ameoa mke wa pili, au labda imetokea makosa moja au nyingine amempata nayo. Mwanamke anamwambia mume wake, wallahi, katika miaka 30 ambayo tumeishi mimi na wewe sijawahi kuona kheri yoyote. Kutokuwa na shukurani kwenu nyinyi juu ya watu waliowazunguka nyinyi wanawake itasababisha wengine wenu watajikuta mahali pabaya sana.